Kwa hiyo bibi unanisaidia. Mimi nina njaa. Na shida ya mboga na chakula. Unajua nyumbani kwetu pale
Yeah.
tuko wengi, mmejaa sasa mpaka sasa hivi hatujaelewa.
Sawa, ngoja kwanza nikuwekee baadhi ya vitu lakini kwa sababu leo vitu vingi sana vijatoka lakini kwani wewe vitu gani ambavyo unavitaka labda nikusaidie?
Nataka nyanya na mboga. Kinakia hata nyanya chungu mbili hivi, dania na nyanya. Mbona kama umenuna leo?
Hamna, leo nipo confused bwana. Kwa vitu hivi hapa.
Asante.
Mjini pamoja na maeneo ambayo yako nje ya Zanzibar. Nani hapo?
Mpya wa ulinzi visiwani Zanzibar kwa wakati huo. Basi nawe usisite kufanya utalii.
Karibu kaka. Kaa. Niambie.
Safi.
Ah, leo naona umekuja kunipa utamu, si ndio? Au vipi?
Kawaida yetu jamani.
Ndio maana nakupenda sana sio. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Serious.
Ya, nakupenda.
Bwana angalia usoni. Hapo ongea nani angalia usoni basi, unaangalia angalia chini, shida nini bwana? Shida nini?
Hamna. Babe, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie kitu gani bwana?
Utakipokea lakini vizuri.
Sasa wako kwa wapi? Wewe niambie kama kitu kinapaswa kuniambia, wewe niambie kama una shida niambie, mimi nitaitatua. Sawa. Wewe ni mtu wangu, kwa sina wasiwasi. Kama una shida inakusumbua, na mimi sipendi wewe kwenye wakati mgumu wakati mimi nipo, sawa. Kama kuna jambo linakusumbua kweli, wewe litoe, mimi nitajua namna gani nitalisolve, sawa. Changamka basi, mbona sio kawaida yako yani ukija hapa tuna enjoy, lakini leo unaboa yani, umepoa.
Sawa, nakwambia mimi hapa na ujauzito.
Ujauzito na ujauzito gani? Wewe sijakuelewa kauli yako. Una ujauzito gani?
Basi umesema unapokea vizuri lakini.
Hebu acha masiala ya mwanamke, sawa? Acha masiala. Yaani kwenye swala la mimba sijawahi kufikiria na sijawahi kukaa nikafikiria kama nitakuwa na hiyo kesi ya kwamba wewe una mimba yangu. Hiyo kitu nakikataa, na kama hiyo mimba Una ndo labda ndo plani zako za kulaba kuniletea nini zako zile. Hapa utatoka kama ulivyoingia. Sawa? Hiyo mimba ipeleke huko. Sawa? Mimi sitaki mimba humu ndani. Sawa? Sababu sipo tayari kuwa na mtoto sasa hivi. Kwa hiyo utajua utakakopeleka huyo mtoto, sawa? Kama ni mimba yangu na kama sio mimba yangu, humu ndani sikutaki nikuone. Mlango upo wazi pale, sawa? Mambo asiwe mengi yani. Kama una mimba, mlango ule pale.
Sasa bibi, mimi naenda kupeleka wapi mimba?
Peleka kwa wajinga wenzako huko, hebu nitokee humu ndani kwanza. Mlango uko mweupe pale, sawa? Kwa hiyo nakuomba tu inuka, mlango ule pale.
Sasa mama nyumbani nitamueleza nini?
Chapu! Chapu, inuka. Eh, mwanamke vipi wewe? Kesi za ajabu ajabu humu ndani. Mimba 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 mimba. Hebu inuka kwanza, chapu. Inuka. Mjinga ni. Peleka mimba huko kwa wajinga wenzako. Mimba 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 kwangu mimi na mimba una mimba kwangu mimi. Tembea huko. Nitaujinga humu ndani. Lakini vipi hapa? Mbona kuspy tu yani, kesi za ajabu ajabu humu ndani. Wewe. Na mimba, baby na mimba, baby na mimba. Mimba. Peleka kwa wajinga wenzako. Changanya mimi na sisi zangu hapa ni mimba. Ha, manake wakoje? Kisha kwenyewe ndo haya afu mimba, nita mimi majukumu mengine hapa.
Twende huko atatutambua nakwambia.
Yaani twende.
Haiwezekani, alijua alikuwa hajui, twende huko huko, hajui kama si wachafuzi wa hali ya hewa hata mwaka huu.
Haiwezekani. Yaani nawe kabisa unarudi eti oh, yaani ulijifanya,
Alijua maji unanywa bila kunawa, si ndio?
yaani anajifanya anarudi kabisa, anarudije?
Atatujua kama sisi nani. Unarudije? Alikuwa hajui kama sisi wachafuzi wa mtaa eh? Sasa leo atatujua kama sisi.
Anagonga tena mlango hapo.
Unasemaje wewe? Wewe unataka awe nani? Mbona mwanzoni ulikuwa unafungua haraka haraka wakati mwanangu anakuja? Hujui kama sisi ndio wachafuzi wa hali ya hewa kwenye mtaa. Nakwambia utanitambua, fungua mlango. Nachungulia tena. Haya baba. Sisi ndio wachafuzi wa mtaa. Wachafuzi wa hali ya hewa kwenye mtaa. Mwanangu anaaga, anaenda shule. Shuleni chumbani kwako. Niko hapa. Tumekuletea mzigo wako huu hapa.
Kabisa.
Umesikia?
Yaani eti naye anarudi.
Uchukua wewe kwako. Sikilizane nini utaniambia nini wewe?
Sasa mnapokuja hivi mnapiga kelele, mnanipigia kelele hivi. Hii swala la kuongea kitu uzima. Wewe kama mama, itabidi tukae tuongee tuyamalize.
Tuongee. Kwa hiyo ulivyomfukuza ulinitafuta mimi uongee na mimi?
Shida mama, mimi ni mtoto wa kiume sawa? Na mtoto wa kike sawa, niko natoka naye. Lakini hili swala kusema yaani amekuja tu ghafla, sina mimba yangu, sina nini. Yaani swala ni sio rahisi unavyochukulia wewe. Hata ungekuwa wewe mama, usingefanya hivyo unavyoongea. Kwa sababu kama wewe mtoto anakuja tu from nowhere, unavyojua sasa hivi kabisa sasa hivi. Sawa. Na mtoto wako unamjua vizuri pia. Na mimi wewe unamjua vizuri, nimeishi naye muda mrefu. Kwa hiyo sasa kusema sina mimba, hii swala mbona alikuwa amekaa nalo anakuja kuniambia wakati huu hapa, ananiambia mimba ina miezi 6 kweli?
Ina miezi 6 wakati unakula utajua pa kumpeleka. Sisi tunaondoka zetu.
Sasa mama, hii swala ni kuongea kitu uzima sawa?
La kuongea kiutu uzima.
Wewe ukisema mimi nimbebe mtoto wenu wakati mimi sina, yaani hiyo mimba mimi najua sio ya kwangu mama.
Yaani mimi nimemaliza, no discussion, no communication kwa heri. Mama. Achana naye huyo.
Sasa unaletea mimi wazazi wako hapo ndani. Unatakia nini? Wewe nimekwambia.
Kuambia.
Humu ndani siruhusu mtu kuingia, sawa? Kama wenyewe wamekuleta hapa, basi njoo utokea utakaorudia. Humu ndani mimi siwezi nikakuleta. Yaani siwezi nikakuingiza, yaani wewe tukagusa humu ndani. Hivyo basi njia ambayo uliotokea sawa. Na hapa sitaki nimuone mtu tena hapa. Nikikuona tena basi hivyo mimi nitoke hapa au nikikuona tena hapa nikufanyie vituko. Sasa jaribu urudi tena hapa ndani. Ondoka nisikuone mimi hapa. Tembea. Peleka mimba yako. Potea. Hii vipi hapa? Mimi zingine mbona jiziheshimu. Wewe mimba yako mimba yako mimba yangu angejua hata mimi sina mimi uwezo wa kubebesha mtu wake. Aisee. Dunia hii.